Dada yangu,
Nasumbuliwa na pingili za mgongo na mifupa yote ya upande wa kulia wa mgongo imezagaa.
hizo pingili zinauma. Unasikia maumivu?
Nasikia maumivu makali sana.
Unasikia maumivu makali sana. Okay, pale panda juu taratibu, wala usiwe na wasiwasi. Msaidie, mshike pale tete tete. Simama tu pale, mshike mkono na mwambie na mheshimu mtumishi. Mungu anampa diski zote mpya.
Yes.
Yaani wewe umemisi kidogo tu. Umemisi kidogo tu. Umemisi nini? Umemisi kidogo tu. Hizi uti wa mgongo zote zinarekebishika. Ukiwa mtu mzima huna haja kusema injili, hao ni wale vijana wanaoinuka. Mungu anaangalia agano. Hebu sema agano. My goodness. Hey, jamani, nipe mkono dada yangu. Ulisema mgongo unauma eh?
Pingili za mgongo na mifupa ya upande wa kulia imezagaa.
Aha, ndicho hicho hicho. Haya, fanya namna hii. Fanya namna hii, tafuta hizo pingili. Maana kwa kina Tomaso nataka waelewe. Jaribu kuinama, inuka, angalia jinsi ilivyo. Inuka, angalia hapa. Zinauma tena. Si umesema pingili zinauma?
Ndio, upande wote huo wa kulia.
Upande wote huu. Mtumishi njoo. Unaona nini? Unaona kama mato. Mshike huo mgongo, hakujua nini kinaendelea. Mshike huo mgongo wake mama. Tunabeba imani zao, sema amina. Tunabeba nini? Imani. Ndaga ndaga. Haleluya. Hebu nipe mkono, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hebu tembea mpaka hapo, angalia maumivu. Mpeni Bwana Mungu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu. Huu mguu anatembea kwa sababu gani? Ni mfupi. Asante Mungu kwa ajili ya neema na asante Mungu kwa ajili ya upendeleo. In Jesus name. Amen. Mwambie afanye zoezi hapo.
Mfuko wangu kuna vimawe mawe na mchanga.
Haya, kuna vimawe mawe. Jina la Bwana.
Sisikii maumivu.
Tafuta kwa nguvu. Unasikia tena?
Hapana.
Amen. Nenda pale mwambie asante mtumishi wa Mungu. Ninaelewa wingu ambalo linalofanya kazi.
Nasumbuliwa na tumbo chini ya kitovu.
Tumbo sehemu gani? Kapige magoti pale, sema na kuheshimu mtumishi wa Mungu. Unapotoa, yani miujiza mingine wala uhitaji kuombewa. When you respect a man of God, biashara zako zinafunguka. Geuka vizuri, ulifinye vizuri, finya vizuri. Lipo tena?
Sisikii, hapana.
Nenda na amani ya Bwana. Hivi mnanielewa hapo? Mimi ninapofika mahala hapa, pamoja wanaita Mposo Maboya hivyo tume, lakini nifika hapa, cha kwanza I respect you. Ninaheshimu mafuta ambayo yaliyokuwepo na madhabahu hii. Hilo neno moja lina uwezo wa kuondoa goita, lina uwezo wa kuondoa kansa na kila kitu. Alafu unapoungana na mtumishi wa Mungu katika kumtetea, milango ya fedha itafunguka isiyokuwa ya kawaida. Isiyokuwa. Mimi naelewa hilo jambo. Uaminifu ni kitu kimoja muhimu sana kuliko vitu vingine nini vyote. Hebu sema uaminifu. Rudia tena uaminifu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Wangapi wako tayari kupokea neema?